Dunia imejaa mapambano, dunia imejaa kukompea, huyu ana nini, huyu hana nini. Kumbuka hata Yesu Kristo, Yesu Kristo alitumia zawadi hii, tunda kubwa ambayo Kristo anatufundisha is the incarnation. What is incarnation? Mungu alishuka toka mbinguni kwa unyenyekevu, akaja akachukua ubinadamu wetu. Is humility. Nani anaweza taka kushuka kutoka juu? Na kila wakati ikiwa kuna kitu tunaogopa ni kushuka. Mahali watu walikuacha waone ukiwa chini, na kumbe hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Na hata Maria akaimba wimbo wa shukurani akasema, umeutukuza mnyonge, umemuinua yule mnyonge, umewapeleka walio na mengi wakiwa mikono mitupu. Na kwa hivyo, kwa ishara ya unyenyekevu, hata Mungu mwenyewe wa Filipi inasema nini? Licha alikuwa mwana wa Mungu, alinyenyekea, akanyenyekea hata kwa msalaba, akafa kama maskini. Kwa hivyo, kwa unyenyekevu tulipata wokovu. Tuombe katika misa hii, na sio rahisi, tunahitaji neema. Sisi zote tunaomba hiyo neema, na ndiyo Kristo leo ametuambia na analeta revolution mpya, waalikeni wale ambao hawatawaalika. Hiyo ni kazi kubwa. Usiwaalike tu marafiki wako ndiposa wakulipe. Hapana, Kristo anataka leo tuweze kuwa ishara yake, tuwaalike wale ambao hawawezi kutualika. Umpende yule ambaye hawezi kukulipa. Kwa njia hiyo tutakuwa ishara yake Mwenyezi Mungu. Tuombe neema wiki hii ili kwa huruma yake Mwenyezi Mungu na neno lake Mwenyezi Mungu tuweze kujaliwa neema ya unyenyekevu. Leo Saint Teresa wanahudumu. Mtakatifu Teresa alikufa na miaka 12, hakutoka convent, lakini yeye ni daktari wa kanisa na matron wa mission, sababu moyo wake na unyenyekevu na udogo wake ulionekana katika moyo. He loved to bring the good news to the whole world, and yet because of his weakness of body, because of his vocation as a nun in the convent, she loved God with humility. And yet she never came out of the convent. Hakutoka nje ya shirika ama nyumba, lakini leo ndiye mkuu msimamizi wa mishonari. That is the spirit. That's the spirit. Mtakatifu Josephine Bakhita wa hapo hapo hapa jirani yetu Sudan, hakwenda shule. Yeye alishikwa nyara na dada yake wakiwa wadogo, lakini leo ni mtakatifu. Hakusoma, hakujua hata kuandika, lakini alifanya yote kwa unyenyekevu na upendo, kuwapikia masista wengine kwa nyumba. Anapika kwa furaha na unyenyekevu kama anapikia Yesu. And in that humility today she is a saint. Is a saint. Mwiko, sufuria na jiko. Mwiko, sufuria na lakini kwa unyenyekevu na upendo alizitumia kama silaha za kutafuta wema wa Mungu. Tuombe Jumapili ya leo, Mwenyezi Mungu atujaze moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu. Na tumeambiwa aliye mnyenyekevu atapata favor kwa Mungu. Hata shule, mtoto mnyenyekevu anavutia mwalimu, mtoto mnyenyekevu anavutia mwalimu, na mwalimu anaweza kumsaidia. Lakini mwana ambaye ana kiburi, mwalimu anasema basi, chota hiyo kiburi, na mwishowe tunajua nani atakuwa na faida. Mama mnyenyekevu ama baba mnyenyekevu. Najua siku hizi kuwa baba mnyenyekevu unaambiwa umekaliwa na bibi, kaliwa na ukae miaka mingi na amani. God is good. Yeah, that is the secret. Wale ambao ni wanyenyekevu kwao na Mama mnyenyekevu ni yule ambaye anajua familia yake, ananyenyekea mwenzake, anampenda. Unyenyekevu inapelekana na heshima. God is good. Ananyenyekea mwenzake kwa heshima, anaishi miaka mingi, anaonekana kama amekaliwa, lakini anaishi na amani. Tuombe neema za Mungu, tuombe baraka. Silaha ya unyenyekevu ni silaha ya Mungu. Those who are humble, they get the favor of God. Tuombe hiyo neema, sio kitu ambayo tutaenda kununua kwa duka. Ni Mungu aweke hiyo neema ndani ya mioyo yetu sisi zote. Is a virtue we are striving for. Nawaombea hii wiki ili tuweze kuwa na roho ya unyenyekevu kwa njia ya Kristo Bwana.